What's up, what's up, what's up? Bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 17 na leo acha tusanuane kidogo. Bwana, leo tutagusa ma haters. Haters ni watu fulani ambao unatakiwa uwe nao makini sana kwenye maisha yako, kwa sababu ndo watu ambao wanafanya wewe unafeli, ndo watu ambao wanafanya wewe unashindwa kumove, ndo watu ambao wanafanya wewe unashindwa kupiga hatua. Kwa maana hiyo sasa, ukiweza kuwa avoid ya watu, utakuwa kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wako utakuwa umeweza kupiga hatua kwenye maisha, kwa sababu hawa watu wanafelisha sana, na hawa watu tunaishi nao, na hawa watu ni washikaji zetu, na hawa watu ni watu ambao mara nyingi wanajifanyaga wako karibu na sisi, yani wanakuwa na ngozi fulani ya kondoo, lakini ni mabonge moja ya machui. Yani ukiapa tu time yako, wallahi anakukwaruza vibaya mno. So hawa watu ni watu ambao inabidi ucheze nao kwa akili sana. Sasa Sanuka Mdau ya leo ni kwamba unaweza ukamgundua vipi haters, haswa yule haters ambaye kwako wewe anakuwa rafiki lakini anakuwa na kilo fulani cha chuki chuki fulani hivi. Sasa Sanuka Mdau ya leo na wewe mdau wangu kusanua jinsi ya kumgundua haters. Mtu yoyote, yani mtu mbaya, yani tunawaita majealous people. Hawa majealous people ni watu fulani ambao ili uweze kuwagundua kwa haraka, pata shida. Ukishapata shida, hawa watu mara nyingi ndio wanaanza sasa kujitokeza sasa, kwa sababu wanaamini ushafeli na wanaamini huwezi kuamka tena. Ukishakuwa una kitu, ukishakuwa una mchongo tu, hawa watu utawaona tu moja moja. Kama walikuwa washikaji zako, utaona anaanza kujipunguza, utaona anaanza kukukataa. Ukipiga simu anaweza asipokee, ukimlilia jambo lako anaweza asilichukulie kama ambavyo wewe ulivyokuwa unalichukulia jambo lake. Sasa hawa ndio ma haters, na wapo wengi sana. Na ukiwa katika macho ya kawaida hivi unaweza ukaona bonge moja ya wana, lakini sio wana, ni watu fulani masnitch, ni majealous people kinyama. Na ndio maana mimi na slogan yangu nasema jealous people never win. Mtu yoyote ambaye mtu mbaya, mtu ambaye roho yake ya kukunja, afanikiwi. Mafanikio yake yanakuwa ya uongo na yanakuwa ya temporary sana. Lakini ukinyooka, ukiwa unapenda kwamba kila mtu apate, wallahi inakuwa pia hata yako pia yataenda na wewe utapata. Sasa kwa nini uwe haters? Kwa nini uwe haters? Hakuna sababu ya kuwa jealous people. Be normal, kuwa na roho safi, kuwa na roho ya kimungu, kuwa na roho ya imani kwamba huyu mtu amepata kwa jitihada zake. Basi mwisho wa siku naye pambana kwa jitihada zako. Unakuta haters anakuchukia. Mimi ninachokifanya ni kupambana. Mimi ninachokifanya ni kujitafuta mimi mwenyewe. Na haters mara nyingi katika harakati kama hizi za kujitafuta anakuwaga mtu fulani wa kukatisha tamaa sana. Mimi nishakatishwa tamaa sana na maboya maboya. Yaani mtu anakuja tu anakuambia, ah, hicho unachokifanya sio mchongo. Hicho unachokifanya bwana, mimi nilishafanyaga sijui nini na nini. Anaanza kukupa mifano ya watu mbalimbali, anaanza kukupa vikwazo kibao. Ujue huyo sio mwana. Mwana siku zote huwaga na support harakati za mwanae na huwaga hamwangushi mwanae kwa lolote lile. Sasa ukishakuwa na mwana ambaye unaona unataka kupiga jambo fulani, kila unachotaka kukifanya anakuambia, ah, mwanangu unajua huo sio mchongo, sijui kuna mwanangu fulani, sijui kilienda kilirudi, hicho mwanangu ufanikiwi, sijui nini. Basi kuwa na mashaka na huyo mtu. Huyo ni jealous people. Lakini jealous people pengine mwingine unaweza ukamjua kwenye raha pia. Unaweza ukawa na maisha mazuri na ukawa na mwanao, lakini asiwe na love na wewe. Unaweza ukamuita sehemu asije, unaweza ukamuita nini, yani hivi asitokee. Huyo naye pia ni jealous. Yaani hataki kabisa kufungamana na mtu ambaye mwenye maendeleo, kwa sababu labda anaona kama nikiwa na wewe labda nitachekwa au labda mimi nitabidi nishuke na nini. Kumbe hamna babu. Mtu ambaye alifanikiwa ndio inabidi uwe naye. Mtu ambaye amefanikiwa wewe inabidi ndio yani uwe naye karibu sana. Na sio uwe naye karibu tu kwa sababu amefanikiwa, uwe naye karibu kwa love, uwe na upendo naye ili kama ana la kukupa naye aweze kukupa. Kwa ma haters ni watu fulani ambao wafelishaji kinyama, na jitahidi sana kodi zako. Hawa ma haters mara nyingi wanatakaga sana kodi zetu. Sasa kama utaweza kuavoid kulinda kodi zako, asijue michongo yako inaingiaje, asijue unaingiza shingapi, asijue hata sometimes anataka home usimpeleke. Mkutane tu maskani, mkutane kwenye harakati, lakini hata home asije. Kwa sababu hawachelewi hata kumtongoza hata mkeo. Yaani ma haters au majealous ni watu fulani ambao wao ni wafelishaji tu katika maisha, wanataka wewe wakufelishe, wanataka yani wewe uwe mtu fulani ile wa kujambishwa tu. Yani hataki wewe uinuke. Na mwingine unaweza ukamsaidia. Kuna haters mwingine unaweza ukawa wewe ndio umemsaidia kupiga hatua, lakini bado anakumind.
Yaani hela anayoipata leo ni kwa sosi ya kwanza Mungu, lakini wewe naye umo kwenye mchongo ambaye labda uliweza kumpa kitu fulani, lakini anakumind. Huyo naye ni haters. Mtu ambaye amekupa mchongo usimind, hata kama ana mapungufu yake, take it easy, kwa sababu yeye amekutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Una mind kwa nini sasa? Wewe mbona ukuweza kumsaidia? Wewe mbona ukuweza kumpa mchongo, yeye ndo akakupa mchongo? Kwa hiyo usimind kitu ambacho unajua hichi kitu ni cha kiduanzi. Narudia tena, jealous people never win. Kama mtu mbaya huwezi kufanikiwa. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 17. Tukutane kwenye Sanuka Mdau episode ya 18. What's up?